Sema na huo ni utangulizi tu. Nataka utafakari kwamba je, wakati nimelala ni vile kinini kiliendelea? Wewe mwenyewe shahidi. Watu wengi ukiwauliza wanasema sikuelewa kiliendelea nini. Wengi wanasema sikuelewa kiliendelea nini. Lakini pia ni kwamba kwa nini haelewi? Kwa sababu Mungu ameweka hilo ni fumbo. Mungu ameweka hilo ni fumbo mpendwa. Mungu ameweka ni fumbo dada yangu. Mungu ameweka ni fumbo kijana mwenzangu. Mungu ameweka ni fumbo mama yangu. Mungu amekuwekea fumbo baba yangu. Kwamba ila tu ninachotaka kujua, ninachotaka kukwambia na kile kitu vile mimi najua ni kwamba utambue kwamba iko siku moja nitalala moja kwa moja, marafiki zangu nitawasahau na wao watanisahau. Sitakuwa na connection nao tena, sitazungumza nao tena, sitaonyesha ushirikiano tena. Haleluya. Sasa twende tujifunze neno la Mungu linavyosema kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Zaburi ile ya 6 mstari wake ule wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ni kwamba tujifunze sasa huu mstari kwanza tuweze kuendelea pamoja, ili tunapoenda kule mbele tuweze kuelewana. Anasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nadhani tunaelewana hapo. Nataka tuelewane hapo mpendwa. Nataka tuelewane hapo vizuri kabisa. Tuelewane hapo. Nataka tuelewane hapo mpendwa. Uko wakati fulani, uko wakati, ziko nyakati unaishi maisha hapa duniani kana kwamba wewe ni kuishi milele. Nimetangulia kukuambia kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya muda mfupi, na huo muda mfupi ni miaka inayohesabika, na huo muda mfupi ni miezi inayohesabika, ni majira yanayohesabika. Lakini kwa sababu ya wewe kutokuwa mtafiti, unajihisi kama wewe ni wa kuishi milele, na ndio maana kuna saa unajisahau. Unajisahau. Yaani binadamu akishashiba kaugali fulani hivi na kasamaki, akishakula kaubwabwa fulani hivi kameungwa na nazi, anajisahau, anaona hey, mimi ni wa kuishi milele. Anaona hey, mimi ni wa kuishi siku zote, hakuna mtu wa kuniambia chochote, jambo lolote nalolitaka ndio nitakalolifanya, hakuna mtu wa kunipangia. Na ndio maana kuna wazazi wengine wanatumia nguvu kubwa kumkanya kijana aache mambo mabaya, naye anasema wazazi, nyinyi za kwenu zilipendwa, hizi ni zama mpya, tuna mambo mapya, tunaenda kidigito. Nisikilize, hey, my friend, bado hujajielewa, bado hujajitambua, bado hujafikiria, bado hujatafakari, bado hujachambua maisha yako. Ni kwamba yako mikononi mwa huyu Mungu aliyetoa neno lake akasema, kwa maana karama ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana kama Mungu amesema mshahara wa dhambi ni mauti, na hapo ndipo nilipokuambia kwamba tambua wewe ni utakufa, na ukifa moja kwa moja sisi tutalia sana, tutalia sana, tutasema jamani, tulimpenda sana Ashura, jamani tulimpenda sana Fauzia, jamani tulimpenda sana Juma, jamani Musa ameenda. Ni kweli ameenda, lakini anajua mwenyewe, maana Biblia inasema matendo ya mtu yalipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo.